Lakum sunna kadhalika faf'alu, Muadhi amekuwekeeni sunna kama hivyo fanyeni. Hiyo alivyosema kwamba mimi la arahu ala halin illa kuntu alaiha, simuoni mtume au imamu katika hali fulani isipokuwa na mimi ninakuwa katika hali hiyo, kila mahali alipo na mimi namfuata hapo hapo. Ndipo mtume akasema inna Muadhan qad sanna lakum sunnatan kadhalika faf'alu, Muadhi amekuwekeeni sunna kama hivyo fanyeni sunna hiyo. Kwa haya ni makosa pia ya baadhi ya watu, hasa hasa imamu akiwa katika kusujudu, mtu amekuja amechelewa, anasubiri pale mpaka imamu amalize kusujudu, akiinuka imamu ndo na yeye sasa anafunga sala. Wengi tuko hivyo tuona uvivu ile kusujudu. Wewe umekuja msikitini bado una uvivu tu, unaona uvivu ile kumfuata imamu kasujudu. Sasa tumsubiri kwanza ainuke, maana mambo ya kusujudu sujudu ni uvivu. Ni mahali ambapo Allah anapenda sana ibada ambayo hafanyii kiumbe chochote, anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Kwa ni mahali ambapo muhimu muwafaka kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tumfuate pale alipo imamu. Kosa la 18, fi'lu ma yushghilu 'ani sala, kufanya jambo ambalo linamshughulisha mtu na sala yake. Wa huwa dalilu ithari dunya ala al-akhirah, hii ni dalili ya kukhitari dunia kuliko akhira. Wa ta'atul hawa au wa ta'atil hawa, na pia ni taa ya kutii hawa za nafsi. Walinshighali an ta'ati llah, na kujishughulisha kuacha taa ya Allah. Wallahwi an dhikrillah, na kufanya lahu mchezo na upuuzi, kuacha kumtaja Allah. Wadhalika khasarun wa wabalun ala sahibihi, hilo ni hasara na ni balaa kwa mtu anayefanya hivyo. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, enyi mlioamini zisikushughulisheni mambo mali zenu wala watoto wenu mkawacha kumtaja Allah. Na anayefanya hivyo, wanaofanya hivyo, basi hao ni wenye kupata hasara. Mtu anashughulika na biashara yake, watu wanasali, yeye anashughulika na biashara yake. Hii ni watu wengi, hata katika siku ya Ijumaa, hata katika siku ya Ijumaa wewe unapochelewa chelewa, ukija kule utaona watu wanafanya shughuli zao, wenye matatu wanaendesha matatu zao, wenye tukutuku, Waislamu wao, Waislamu wengine wanauza viazi kule, Waislamu wamevaa majikofia, wengine na kanzu wamevaa kwa sababu ni siku ya Ijumaa, si kwa sababu anakwenda msikitini. Amevaa kwamba ni Muislamu, siku ya Ijumaa anavaa kanzu, lakini hana sala, hana lolote. Ndio aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Waqala madiha almu'minin, Allah akasema hali ya kuwasifu waumini, rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah, wale wanaume ambao biashara haziwashughulishi wala bei haziwashughulishi na kumtaja Allah, pia haziwashughulishi na kutekeleza sala. Wa fi'lu ayi amalin yushghilu ani salah au yuaddi ila takasuli anha, pia kufanya ni kosa kufanya amali yoyote, kazi yoyote ambayo itamshughulisha asisali, au amali yoyote ambayo itasababisha awe mvivu na kusali, kasahari, kama kukesha usiku. Hii pia ni jambo ambalo linamfanya awe mvivu na sala ya alfajiri, sababu itabidi impite. Kasahari wa nahwi dhalik la yajuzu, haijuzu hiyo. Mtu amekesha kwa ajili ya kuangalia boli, mtu amekesha kwa ajili ya kucheza mchezo gani sijui. Almuhimu, haya ni mambo ambayo yanamsababisha mtu akose sala alfajiri. Lianna wasail almuharramati muharrama, zile nyenzo na sababu za mambo yenye kuharamishwa pia zimeharamishwa. Wallahu alhadi ila sawa'i sabil, na Allah ndiye mwenye kuongoza Njia ya sawa. Kosa la 19, al-abathu bithiyabi au saa au ghairiha, kuchezea nguo au kuchezea saa au kitu kingine. Al-abathu bithiyabi, kuchezea nguo katika sala, au saa au kuchezea saa, au ghairiha au kitu kingine, ndevu. Mtu anasali huku anachezea chezea ndevu zake. Wa hadha al-amalu munafil lilkhushu', amali hii inapinga khushu', unyenyekevu. Waqad taqaddamat adillatu lilkhushu'i fi almas'alati alkhamisa, zimetangulia dalili za khushu', unyenyekevu katika sala katika masala ya tano, kwamba unyenyekevu katika sala ndiyo moyo wa sala. Mtu anatakiwa akiwa katika sala awe mnyenyekevu kwa Allah, asifanye mchezo mchezo wala asijishughulishe na jambo lolote, kwa sababu yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mashi alhasa fi salah limunafatihi hala alkhushu'. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufuta kijiwe katika sala kwa kupinga jambo hilo, hali hiyo ya khushu', unyenyekevu. Kama mtu ana kijiwe kimemshika katika paji la uso au katika mikono yake, pia asifute, kwa sababu hiyo inakanusha unyenyekevu. Faqala idha qama ahadukum fi salah fala yamsahi alhasa fa inna arrahmata tuwajihuhu, akisimama mmoja wenu katika sala asifute kijiwe, kwani rahma inamuelekea na kumkabili. Kwa anapofuta ile ni kama anaondosha ile rahma ya Allah azza wa jalla. Idha qama ahadukum fi salah fala yamsahi alhasa fa inna arrahmata tuwajihuhu, akisimama mmoja wenu katika sala asifute kijiwe, kwani rahma inamkabili na kumwelekea. Rawahu Ahmad wa ashabu sunan biisnadin sahih. Waqad yazidu al-abath hatta yakuna harakatan kathira mukhrijatan lis-salati an hay'atiha fatabtulu as-salah. Huenda kule kucheza cheza kukazidi mpaka ikawa ni haraka nyingi ambazo zinamtoa mtu katika sala na ile sifa ya sala, hapo tabtulu sala, sala sasa itabatilika ikiwa kule kucheza cheza kumezidi, harakati zile ni nyingi, umetoa simu umeangalia message iliyoingia, nani huyo anasemaje, nitakuletea zile pesa zako baada ya, alafu watie mfukoni. Swala iko wapi hapo? Mtu akisikia tititi, kuna swala tena hapo? Hakuna swala hapo. Kwa hiyo yazidu al-abath hatta yakuna harakatan kathira mukhrijatan lis-salati an hayatiha, ule mchezo unazidi mpaka inakuwa ni harakati nyingi ambazo zinatoa sala na kuiepusha na sifa yake, fatabtulu sala, hapo sala itabatilika. Kwa haya ni makosa tunatakiwa tuyarekebishe haraka haraka, yasije yakatupotezea ibada zetu hizi. Wallahu a'lam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala al-muallif: al-khata'u al-'ishrun taghmidu al-'aynayn fi as-salah bighairi haja, kufunga macho katika sala bila ya haja. Hili ni katika makosa ya baadhi ya wenye kusali, kufunga macho ndani ya sala. Wa hadha makruhun, jambo hili ni makruh. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, lam yakun min hadihi sallallahu alayhi wasallam taghmidu aynayhi fi salah, haikuwa katika mwongozo wa Mtume sallam kufunga macho yake katika sala. Qala waqad ikhtalafa alfuqaha fi karahatihi, ulama mukhtalifiana katika umakruhu wake. Fakarihahu al-Imamu Ahmad wa ghayruhu wa qalu huwa fi'lu al-yahud. Al-Imamu Ahmad amelichukia jambo hilo na wengine wakasema hicho ni kitendo cha Mayahudi kufumba macho ndani ya sala au katika ibada zao. Wa abahahu jamaa.